Mtazamaji, haba na haba timamu ongeza tano ni saba baada ya mwaka kutimu unaojaza mkobo na kuwa ni mtu mashume. Ndiposa nakaribisha katika awamu ya tatu, robo ya mwisho, robo funga kazi. Tunazidi kudadavua yaliyojiri viwanjani na studioni. Kama nilivyokujuza tayari Kevin Benson amekusha mkao wa kula, atakuwa ananisaidia kudadavua yaliyojiri viwanjani. Shehe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kunafasika kuja hapa kutoa nta sikioni, unajihisi vipi bana?
Najihisi ni buheri wa afya. Kwanza ni kushukuru, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuingie tudadavue mawili matatu, tuone mwisho wa siku itakuwa ni vipi.
Naam. Naam. Labda matukio ya AFCON ambayo yameweza kukupunga ni yapi hadi kufikia sasa, Shehe?
Kwanza nimshukuru huyu Burkina Faso alivyokipiga mchezo kwamba akaingia katika michezo hii.
Naam. Naam.
Wengi hawakumpania kwamba ataweza kufika alikofika.
Naam.
Lakini huyu Sikinda ni kujulishe kwamba Burkina Faso kwamba amekuwa akicheza.
Naam.
Amekuwa katika semifinali, robo, hatua ya makundi. Yuko naye Bertrand Traore akitokea hii timu ambayo sasa ni Aston Villa, kwamba amekuwa akiwasaidia kuzalisha mabao na hata kufunga.
Naam.
Hivyo Burkinabe nikidhani alivyocheza ni kwamba nataraji kumuona katika michezo ambayo inafuatia AFCON katika mwaka ujao, labda Burkina Faso wataweza kusonga mbele.
Naam. Lakini labda ni yepi ambayo ilitokea ikafikia kwamba waliongoza 3-0 dhidi ya Cameroon, lakini kisha wakachemsha hadi kwa matuta?
Na mwangalia Burkina Faso anavyoingia katika ile mechi ambayo anatangulia anapata bao la kwanza, kwamba akapata la pili na akapata la tatu.
Naam.
Kwangu mimi nikadhani mchezo umeisha, karibu na nazima runinga.
Naam.
Lakini nadhani akakosa ile ambayo ni concentration, akakosa kumakinika. Manake akaweza kufungwa bao la kwanza, la pili na la tatu.
Naam.
Muangalie kwamba Cameroon akaweza kukuja na kushinda hata ile mituto ya penalty.
Naam.
Na nadhani kwamba Cameroon siku zote mcheza kwao hutuzwa.
Naam.
Hivyo pia usidhani kwamba Cameroon hakujikaza katika ile mechi, manake alifanya chochote awezalo. Manake alikuwa nyumbani, hivyo alitaraji kwamba angeweza kutoka hasa na kombe, na nadhani alicheza vyema Cameroon pia.
Naam. Naam, unapozungumzia kucheza kwa Cameroon vizuri, manake nilimuona Samuel Eto'o alikuwepo pale tangia siku ya ufunguzi wa mashindano haya hadi tamati, lakini anayenivutia sana ni huyu Vincent Aboubakar. Labda kucheza kwake ulichukulia vipi?
Na mwangalia Aboubakar huyu kwamba ametoka kama ameibuka kuwa yule goal scorer ambaye anaongoza lile ufungaji wa mabao.
Naam. Naam.
Kwamba sasa magoli yanao 8, amefululiza kufunga mechi baada ya mechi, mechi baada ya mechi. Tajriba ni kutajie, manake amecheza Besiktas, amepiga Galatasaray.
Naam.
Hivyo Aboubakar nadhani kwamba alikuwa ni mwenye maguvu, lakini wengi wakaweza kumsuta kwa sababu ya miaka yake.
Naam. Naam.
Lakini siku zote kama mtu anapiga kazi usimsute, manake mwisho wa siku tunataka kuona mabao. Manake huyu ni striker. Striker kazi yake ni yapi? Ya kukufungia mabao.
Naam. Naam, wengi kwenye mitandao ya kijamii wamezungumza kwamba huyu Aboubakar huenda akasajiliwa kule Uingereza.
Labda huenda amecheza vyema, hivyo hakuwezi kosa labda klabu moja ama mbili ambazo zinaweza kuonyesha ile kuweza kumtaka, lakini nafikiri sasa dirisha la uhamisho limefungwa ama vipi?
Naam. Naam.
Hivyo basi sidhani ni msimu huu ataweza kununuliwa, labda msimu ujao. Na labda utaweza kufuatilia mchezo wake katika klabu yake binafsi. Ikiwa atakipiga vyema, basi atapata nafasi ya kuweza kwenda Uingereza ama kwingineko.
Naam. Shehe, tutakuwa watovu wa nidhamu iwapo tutamzungumzia Vincent Aboubakar pasi na kumtaja Ekambi, manake walishirikiana kwa karibu sana kuhakikisha kwamba taifa la Cameroon hawa wenyeji wanamaliza katika nafasi ya tatu. Labda huyo Ekambi pia nafasi yake utamzungumzia vipi?
Na mwangalia Toko Ekambi, huyu mchezaji akitokea ile Villarreal, kwamba tajriba anayo.
Naam.
Angalia anavyoshika ile safu ya kati pale nyuma ya Aboubakar.
Naam.
Ekambi anazalisha mabao pia anafunga, manake aliibuka wa pili katika ile ufungaji mabao. Hivyo nafikiri pia Toko Ekambi alicheza vyema. Siku zote lazima tunampongeza, manake huyu ni mzalishaji.
Mm.
Na angalia kwamba anashikilia safu ya kati na akaachilia mashuti ambayo labda yalikuwa yanatatiza magolkipa, na hivyo kuweza ile kumark ilikuwa ni tatizo kwa mabeki wengi, na nadhani alisaidia Cameroon kushinda lile nambari ya tatu.
Naam. Naam. Tuzungumzie taifa la Senegal, manake pia walitoa mchezaji bora na huyu si mwingine bali ni Mane pamoja na Mendy. Ila tuanze na huyu mchezaji wa Liverpool Sadio Mane. Alikuwa na vikwazo tangia kutoka Liverpool kuja kushiriki dimba hili, manake mkufunzi wake alisema kwamba hili ni shindano tu la kawaida. Iweje kwamba Mane ambaye ni mfungaji bora katika timu yake kushirikiana na Salah waondoke. Huyu Mane ametajwa kama mchezaji bora, alistahili?
Mane alistahili kutajwa kama mchezaji bora, hasa kwenda mbele kwamba kiwango cha mpira chake kiliongezeka.
Naam.
Na mwangalia Sadio Mane hasa hii finale anapoteza penalti. Na anapoteza penalti, lakini nikwambie siku zote Makali, ukupigao ndio ukufunzao.
Naam. Naam.
Manake alimwambia huyu ambaye ni goalkeeper huwezi shika zote mbili.
Naam.
Na katika ile Mikojo ya penalti akaweza kutia kimiani bao ambalo liliwasaidia hawa ambao ni Masimba wa Teranga kutoa lile taji. Hivyo Sadio Mane nadhani tajriba ikamsaidia pia kiwango cha mchezo. Angalia akapoteza nafasi katika mchezo ule ndani ya mchezo na ako sawa, manake alistahili kushinda lile.
Naam. Naam, unapozungumzia Sadio Mane kuweza kupoteza zile penalti na vile vile baada ya mechi kukamilika, wakati anapiga penalti ya mwisho aliweza kujitakasa na kufunga. Labda hilo liliweza kutoa ile fununu sema sema kwamba viwango vyake kidogo vimeshuka, manake tayari kwenye mitandao mimi naingia kipindi cha pili alikuwa pale anasemwa sana.
Ndiyo, na siku zote nikukumbushe kwamba binadamu atakusuta ukifeli, na pindi utapokuwa unatoa zile ambazo ni matokeo, binadamu siku zote atakusifu.
Naam. Naam.
Na anamwangalia Sadio Mane, watu wanamsuta, wanamsema vibaya kwamba amepoteza penalti. Amwangalia huyu Ismaila Sarr akitokea Watford akaachilia ile ambayo ni cross nyerezi, na Mane pia hakufunga lile bao, lakini anamuona hakukata tamaa, manake alitia bidii na mwisho wa siku akazalisha, akafunga na akaibuka mchezaji bora.
Naam. Naam. Naam, tuzungumzie mchezaji mwenza ambaye huyu si mwingine bali ni Edouard Mendy ambaye anashiriki katika timu ya Chelsea ambayo ndio mabingwa wa bara Ulaya. Alicheza vizuri sana na tukiangazia kwamba dimba hili likiweza kuanza, walisema kwamba alikuwa na virusi vya corona na hatimaye ameingia mchezoni na ameweza kushinda. Lakini kabla ya kuja hewani nazungumza, wengi wanasema kwamba Gabaski yule ambaye anapiga Zamalek alipaswa kuwa kupata tuzo hili.
Namwangalia kwanza nianze na Gabaski.
Naam.
Gabaski kwamba akikipiga Zamalek, huyu ni goalkeeper. Kumbuka kwamba goalkeeper wa kwanza wa timu ya Misri El Shenawy kwamba aliumia.
Naam.
Hivyo Gabaski alikuwa ni goalkeeper wa pili, lakini akaingia akaokoa hata katika penalti akaweza anaokoa. Na jana tunamuona kwamba anaokoa zile mashuti.
Naam.
Mwangalia anaokoa penalti yake Sadio Mane, anaokoa mashuti ya wenzao, lakini namwangalia pia huyu Mendy. Mendy kwamba mchezoni Mo Salah akaachilia shoti nafikiri na akapangua. Na pia namwangalia Mendy katika michujo mikojo ya penalti, samahani, akaweza kuokoa penalti.
Naam.
Hivyo Mendy nadhani si wengi walitaraji kwamba angeweza kuibuka kama goalkeeper ambaye labda alifaa kushinda lile tuzo, lakini pia ukimwangalia amecheza Chelsea akawasaidia kubeba lile taji la UEFA na pia akawa kwamba amepokea pongezi nyingi. Hivyo nadhani kwamba alistahili kushinda, maanake pia ameisaidia Senegali. Nakumbuka Senegali hili ni kombe la kwanza ambalo wanalichukua AFCON.
Naam, na wengi walimhusisha huyu Mendy pamoja na Donnarumma wa Paris Saint-Germain, manake pia wengi walikuwa wanasema kwamba ingekuwa na tashwishi katika kupatiana zile tuzo. Lakini tuache hilo mbali, tuweze kumsikiza kwa njia ya simu Okwisia Junior anayepi kusema kuhusiana na hawa wachezaji ambao waliweza kutuzwa. Labda Okwisia, unasema vipi kuhusiana na wachezaji hawa?
Naam, kaka Makali, ukiangalia pale kwenye wachezaji ambao waliweza kutuzwa, tunaye Vincent Aboubakar ambaye aliweza kujishindia Golden Boot. Tunaye Sadio Mane ambaye alishinda Best Player of the Tournament na tunaye Mendy, Edouard Mendy huyu Mchelsea ambaye aliweza kujishindia Goalkeeper of the Tournament. Nadhani ya kwamba Edouard Mendy nina tashwishi kidogo naye, manake ukimwangalia mwana Misri huyu Gaba alikuwa kwanza second choice goalkeeper, na goalkeeper wa kwanza alipoumia Gaba ali step up. Kwenye matuta amewaokoa mara mbili, amebeba wana Misri hadi kwenye fainali. Nadhani ya kwamba hadi kwenye game ya fainali yeye ndiye aliweza kuwapeleka hadi kwenye matuta. Aliokoa mabao chances mingi sana. Nadhani alimshikia hadi Sadio Mane penalty. Nadhani Gaba alideserve kupewa goalkeeper of the tournament, ukikumbuka ya kwamba ni second choice goalkeeper na aliweza kustep up into the occasion. Vincent Aboubakar ukiangalia kwenye historia ya AFCON kuanzia mwaka wa 98 96 hakuna mchezaji ambaye ameweza kufunga mabao 8. Hiyo ni rekodi yake Vincent Aboubakar, na nadhani anastahili, manake ukiangalia pia hakuna ambaye anamkaribia. So Vincent Aboubakar anastahili kupewa nini hiyo tuzo hiyo. Na Sadio Mane, kuna wachezaji wawili watatu ambao wamekuwa na games mzuri kwenye AFCON, ila kwa sababu Sadio Mane ameweza kushinda AFCON tournament, ni vyema sana alituzwa, nafurahia kwa sana, yeah.
Okwisia huyo anakinzana nawe, ana kauli hasi Kevin Benson, manake anasema kwamba Gabaski anastahili sana, manake alikuwa ni mlinda lango wa pili na akaweza kuletwa mchezoni, ameisaidia Misri, wamefika katika fainali. Vile vile kuna penalti ambazo aliweza kuzipangua.
Okwisia nadhani anaangalia kwamba anamwangalia Gabaski, anamuona kwamba huyu ni goalkeeper ambaye ni wa pili.
Naam.
Maanake hakuwa goalkeeper wa kwanza. Na ni kweli, na alicheza vyema Gabaski. Lakini pia yote 9 10 nadhani huyo Mendy pia ukiweza kuangalia kwamba hajafungwa mechi 5, kwamba ameweka zile clean sheets, hajaweza kufungwa mechi 5. Nadhani pia hilo ni swala ambalo waliofanya huu uteuzi waliangalia. Hivyo nadhani kama si Gabaski basi ni Mendy, na kama si Mendy ungempatia Gabaski, hakukuwa na mwingine.
Naam. Tuzungumzie timu ya taifa Harambee Stars hawakuweza kufuzu, manake baada ya kutamatika kwa mashindano haya namuona aliyekuwa kiongozi wa upinzani au sijui nitasema kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, manake hizi kidogo nitakuwa na mtafaruku, lakini anazungumza kwa mtandao wake wa Twitter, anasema kwamba iwapo ataingia mamlakani ataweza kuhakikisha kwamba timu ya taifa Harambee Stars inaweza kushiriki katika mashindano haya ya AFCON.
Hizo ni semi zake huyu ambaye ni Raila Amolo Odinga.
Naam.
Na nadhani mimi hizo ni siasa tu. Maanake tumewaona viongozi wakisema kwamba watajenga viwanja, wataimarisha kiwango cha soka nchini, lakini mtu anapoingia pale labda nadhani kwamba anaweza tu kufilisi zile hela.
Naam. Naam.
Lakini kwenda mbele nadhani timu hii ya Harambee Stars inahitaji miundo msingi bora. Labda mikakati ile ambayo labda kuanzia kiwango cha soka kianze kuimarishwa kuanzia hapa pale mashinani.
Naam.
Maanake talanta zipo.
Naam.
Ukiwa pale nyumbani unaweza kuangalia hata vijana wakicheza unaona kwamba talanta zipo. Na ikiwa miundo msingi itaweza kuimarika basi tutaweza kusonga mbele kama taifa.
Naam. Naam, aliuliza swali Edgar Obwire kwamba inakuwaje kwamba klabu ya Chelsea ambayo iliweza kumwachilia Edouard Mendy waliweza kumpongeza. Tumeona Liverpool wameweza kupongeza wachezaji wao, lakini mwisho wa kwisha Arsenal ndio timu ambayo kidogo wakati mchezaji wao Elneny aliweza kubanduliwa, hamna wale wa kuweza kuwapapasa na kuambia kuwapa pambaja angalau kusema kwamba umejaribu, lakini mwisho wa kwisha bahati haijaweza kusimama. Changamoto inatokea wapi?
Nadhani siku zote binadamu wanajihusisha na matokeo mazuri.
Naam.
Maanake anamwangalia Watford, anakataa.
Hivi Kevin Benson anamaanisha kwamba Arsenal wana sisemi kitu, pole kwa kukatiza.
Sijamtaja Arsenal mimi nisije nikapigwa.
Naam.
Mimi nasema kwamba siku zote binadamu anajihusisha na matokeo mazuri. Maanake namwangalia Watford anakataa kumwachilia huyu ni Ismaila Sarr.
Naam. Naam.
Baadaye anamwachilia Ismaila Sarr analitwika lile taji, anaenda pale kwenye mitandao ya kijamii imara na anaweza kusema kwamba tunakupongeza.
Naam.
Mbona hangemwachilia mara ya kwanza? Niseme kwamba siku zote hizi timu ambazo ni za Uingereza zinafaa kuangalia kwamba hapa Afrika pia hiki kipute kinamaanisha mengi sana hasa katika Afrika. Maanake mwangalie huyu Cisse mwaka 2002 anapoteza akiwa mchezaji, lakini mwaka tulio sasa anakuja na anabeba lile taji.
Naam. Naam.
Na nadhani sasa ndio mwanzo mkoko unalika maua katika Afrika. Maanake sasa hata makocha wa Afrika wataweza labda kunafasika. Maanake angalia marefari ambao pia walipiga shughuli na wakapiga shughuli ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi, hasa ukilinganisha kwamba VAR ndio mwanzo inatumika.
Naam. Umezungumzia swala la marefari na hapa tuna Mkenya. Je, tutarajie kwamba kutakuwa na Wakenya zaidi ambao wataweza kupanda katika anga za kimataifa hivi?
Naangalia refari huyo kutoka Kenya pia nadhani kulikuwa na mwamuzi hawa kwamba wanatokea JKUAT.
Naam.
Nadhani kwamba kiwango chao cha kurefa kilikuwa tu kiko sawa.
Naam.
Naangalia Kenya kwamba imekuwa ikivikwa na matukio mengi mengi ya urefari, manake kunao ambao walipatikana wanasemekana kwamba walikuwa wanataka ile match fixing na wakaweza kuonyeshanwa. Lakini sasa namwangalia huyu refari ambaye kwamba alipiga shughuli ambayo niseme ni shughuli kuntu, shughuli safi. Hivyo basi kwenda mbele nadhani wa Kenya tunafaa pia tuangalie ile shughuli ya kuwa marefari, ikiwa tutaweza kuwapa mafunzo ambayo wanafaa, basi nadhani siku zote pia tutajiuza huko nje.
Naam. Siku zote tumalizie mdahalo huu, manake tumeona tumezungumzia timu ya taifa Harambee Stars, manake tuliona hata naibu rais aliwapatia milioni 1 na wafadhili wengine wakaweza kujitokeza. Tukaona kampuni za kamari zikaweza kujitokeza kufadhili timu ya taifa Harambee Stars iweze kushiriki katika mashindano haya ya AFCON. Je, swala hili litakuwa tu ni kupatia timu ya taifa hela na nini na mambo kama yale na kuhakikisha kwamba wanaweza kufuzu, lakini mwisho wa kwisha unaona kwamba bado timu ya taifa inazidi kuboronga. Je, ni hela ambayo wanahitaji au ni nini ambacho timu ya taifa inaweza kuhitaji? Manake vile vile pia unaizungumzia timu ya kina dada hawajaweza kwenda kushiriki mashindano haya.
Timu ya taifa tatizo kubwa sana ni ile miundo msingi. Maanake utanipa hela lakini hizo hela hunipatii mimi kama mchezaji moja kwa moja.
Naam.
Ziko mahali ambako zinapitia.
Naam.
Maanake naangalia wachezaji wa hii timu ya Harambee Stars wanaenda kucheza alafu wanalala katika uwanja wa ndege.
Naam. Naam.
Hivyo ni kuonyesha kwamba, lakini ukisikiza serikali inasema kwamba hizo fedha tulikuwa zimewachilia. Hivyo ni kuonyesha kwamba kunaye mtu pale ambaye labda kidogo anaweza kuzibana fedha. Hivyo siku zote nadhani ufisadi pia unachangia. Na zisikuwe tu ni kuwapa wachezaji fedha, maanake ukimwambilia mchezaji hela, pia angalia ni nani anaenda kucheza.
Naam.
Maanake tuko na Olunga anakipiga huko Al Sadd ya Qatar, anacheza vyema, alikipiga timu ya Girona, maana yake tajriba tunayo, kina Kenneth Muguna wakitokea Dar es Salaam wako.
Naam.
Hivyo nadhani miundo msingi kwanza tuanzie hapa chini, tuwahamasishe ambao ni vijana washiriki michezo, na siku zote tuache ufisadi.
Naam, ndo kauli yake Kevin Benson. Lakini vile vile kuna rafu ambayo inaingia hapa hivi. Masi akiwa maeneo ya Mombasa anasema kwamba Manchester United inakipiga dhidi ya Burnley siku ya leo. Labda kauli yako ni ipi?
United Burnley, kama shabiki wa United namtakia United ushindi, lakini kidogo tunasuasua, lakini ikiwa tutaimarika basi tutaweza kupata ushindi.
Naam, kauli yako ya mwisho Shehe, tukifunganya virago utasema vipi kuhusiana na dimba hili na yote ambayo yameweza kufanyika katika mashindano haya ya AFCON ambayo iliandaliwa huko Cameroon? Ilipaswa kuandaliwa mwaka 2021 lakini ikapigwa kalenda kutokana na janga la Uviko 19.
Ndio, yote 9 10 ni kwamba ni dimba ambalo limekuwa ni dimba safi, kipute ambacho labda kikianza kulikuwa na maamuzi tatanishi ya marefari, kadi nyekundu zinashuka, lakini viwango vya mchezo vikaweza kuongezeka.
Naam. Naam.
Tunaona finale Misri dhidi ya Senegali, naangalia mchezo unapigwa, naona mchezo unapigwa vizuri.
Utumizi wa VAR. Naam.
Hata VAR huku kuenda mbele umeweza kutumika vizuri. Labda siku zote niseme kwamba kuna nafasi nyingine ya timu ambazo hazikuweza labda kushinda taji. Mo Salah bado ana nafasi, hivyo kwenda mbele tungoje tuone itakuwaje.
Mtazamaji, Senegal wametua taji hili la AFCON baada ya kuweza kufika fainali mara tatu mwaka 2002, Aliou Cisse akiwa ni nahodha wa kikosi hicho. Mwaka 2019 huko Misri wakakipiga wakaweza kupoteza dhidi ya Mwarabu. Leo hii wameweza kumwadhibu Mwarabu siku ya Jumapili katika njia ya matuta na kuhakikisha kwamba wanatua taji hili kwa mara ya kwanza. Wanasema kwamba wameweza kuifanya soka ya bara Afrika kuweza kutambulika na mataifa ya kigeni. Niweze kukushukuru sana Kevin Benson kwa kuweza kunafasika kutenga muda kuja hapa kutoa nitasikioni. Nadhani hapa ni nyumbani, siku nyingine bana nikikuita utafika.
Nitafika, usiwe na bugdha yoyote, nitafika.
Naam, nashukuru sana kwa hilo. Vile vile nimshukuru Edgar Wabwire, huyu ni mchanganuzi wa masuala ya michezo. Vile vile ni mwandishi wa habari kwa kuweza kuja hapa kututoa nitasikioni. Merit J akiwa maeneo ya Nigeria, taifa la Nigeria. Vile vile Kwise Junior akiwa katika ukanda wa magharibi, nazungumzia kaunti ya Kakamega, ameweza kufanikisha mchakato mzima, kikosi kikubwa ambacho tumekisuka kikasukika, mtazamaji. Vile vile mtazamaji, ni kushukuru wewe kwa kuweza kutuazima macho na masikio kwa muda wa takriban dakika 50 hivi zimeweza kuchanika. Mwelekezi wangu Rahel, vile vile shughulikia sauti Cherish, Ian wapiga picha wangu I say nashukuru sana. Hadi kufikia hapo hatuna kilichozidi wala kilichopungua. Wakwetu walifikia na kunipa jina la Makali John Tajiri wa Imani. Nazidi kueleza kwamba tufuate maagizo tuweze kuangamiza janga la Uviko 19. Na kutakia usiku mwanana, tupatane wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa na usiku mtulivu inshallah.